Ni kijana mahiri kweli kweli, ni kijana bora kweli kweli, ana uwezo mkubwa kweli kweli, ana maarifa ya hali ya juu. Tumemchukua msimu uliopita, huu ni msimu wake wa pili. Naomba nimtambulishe kwenu Abel Hussein. Tanzania wani mpya, Tanzania wani mpya, Tanzania wani mpya, Tanzania wani mpya, Tanzania wani mpya. Ni yeye alitupeleka robo fainali ya CHAN, ni yeye amekuwa golikipa bora kweli kweli, ni kijana mdogo, uwezo mkubwa. Tanzania wani mpya, Yakub. Ndani yake unamuona Mohamed Mwameja, ndani yake unamuona Juma Kaseja, ndani yake unamuona Mambo Sasa, ndani yake unamuona Idi Pazi Paza, ndani yake unaona magoli kipa wote bora waliwahi kupita Simba Sports Club, Yakubu Suleiman. Mtoto wetu wenyewe tumemlea toka timu ya vijana, tukampeleka kwa mkopo, akaenda akakomaa. Msimu uliopita amerudi, yuko tayari kuendelea kuitumikia Simba kwa miaka mwingine. David Kameta Duchu. Tulisafiri umbali mrefu hadi kusini mwa Tanzania, kwenye kijiji cha Namungo, kwenye machimbo ya Namungo wanakochimba dhahabu na madini ya grafiti. Huko tukapata madini na tumechukua madini hayo tumeyaleta Msimbazi. Namba tatu yetu mpya, namba tatu wetu mpya, Anto Mligo. Anapanda, anashuka, anakaba na bado ana energy ya ujana, yuko tayari kuitumikia Simba kwa miaka 15. Akistaafu tutampeleka mahala akale pension. Nawaletea mali mpya kutoka Guinea, Nabi Kamara. Anacheza namba 2, anacheza namba 3, anacheza kiungo ya chini, anacheza kiungo ya juu. Amebarikiwa kweli kweli, ni mtu kazi kweli kweli, ni mashine ya maana kweli kweli, na leo mtamuona, tusiandikie mate. Ukisikia slow but sure, ndio huyo anayekuja. Slow but sure, slow but sure. Abdulrazak, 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 Abdulrazak. Kipaji kikubwa cha mpira, uwezo mkubwa wa mpira, akili ya hali ya juu, maarifa ya kutosha, uwezo wake Abdulrazak ndio ambao umetupeleka fainali ya CAF msimu uliopita. Hana matashtiti, Anapokonya, anaondoka, walete. Alianzia mpira wake Afrika Kusini, akaenda Ureno, akaenda Israeli, akarudi Afrika Kusini, na sasa tumemchukua sisi. Bonge moja la beki, tazameni kweli kweli, kijana kutoka Afrika Kusini, mjukuu wa Madiba, The Rock, The Rock, The Rock. Umeshawahi kusikia mtu anaitwa Sicheki na wowote? Basi ndio huyu hapo huyo, Inspector Karaboue Chamou.
Oya kama nimetoka mie. Oya wanangu wa genge, oya kone genge, oya tutumike, oya wanangu wa genge. Mpaka kazi kwenyewe we Mushizo.
Mtoto wetu mpya tumemtambulisha jana, beki wa kati, umri wa miaka 19, ameenda hewani, ana nidhamu ya mpira, yuko sawa sawa kweli kweli, national team material ya Tanzania. Tumemchukua unyamani, Vedastus, Vedastus, Vedastus Masinde kutoka kaskazini mwa Tanzania na kaskazini yatoka Gifala, wana Msimbazi, nawaletea Vedasto, nawaletea Wilson Nangu.
Tumeshazoea kusala, kila mtu mazao usichimbe mikwala, kaskazini yatoka Kifala, shuka hiyo, shuka hiyo, ukiona bareka mkono, shuka hiyo, masende migororo, hiyo, shuka hiyo.
Kwa heshima na taadhima tusimame. Huyu sio mchezaji wa kumtaja mkiwa mmekaa, tutakuwa tunamkosea heshima, tutakuwa tunaukosea mpira heshima. Tusimame, tusimame, tusimame na makofi mengi tafadhali. Ametubeba Simba kweli kweli, ametubeba Simba kweli kweli, ametubeba Simba kweli kweli. Miaka 12 ndani ya Simba Sports Club. Mlete Baba Esther, mlete Baba Esther, mlete Baba Esther.
Tukatoa O tukaweka A, tukaenda kumchukua Alassane Kante. Baba mkubwa na mdogo na N'Golo Kante, huyo Alassane Kante, unabisha ulikuwepo. Mlete fundi wa mpira kutoka Makunduchi Zanzibar, Awesu Awesu. Rastamani hiyo anajua mpira kweli kweli, kipaji halisi cha mpira wa miguu, a pure talent. Baada ya kufanya kazi ya kutosha Ulaya katika nchi ya Serbia, tukamwambia Serbia na Simba Sports Club tunafanana kwenye upande wa malipo, njoo nyumbani uitumikie Simba. Morice Abraham, ndoto yake ni kucheza soka la kulipwa Ulaya, na sisi Simba Sports Club tunamwambia endelea kuonesha ubora na uwezo, muda ukifika utakwenda Ulaya na sisi tutakuuza. Sisi wala hatuna choyo na biashara ya mchezaji, tutakuuza tu, muda ukifika tutafanya biashara. Kibu.